Tuko tayari kuingia kwenye neno la Bwana? Funika macho yako. Roho Mtakatifu, tuko tayari kuhudumiwa na wewe. Asante kwa sababu nguvu zako ziko mahali hapa. Baba, asante kwa sababu ya kitu ambacho kinaenda kutokea leo. Asante kwa ukuu wa iko kitu ambacho kinaenda kutokea leo, kwa nguvu zako ambazo zinaenda kutokea leo. Heshima, sifa, utukufu ninakurudishia juu mbinguni. Amen. Kwa siku majuma mawili sasa tumekuwa na series ya somo letu la milango ya kiroho, na tulianza kwa series ya kwanza, mwanadamu kama mlango wa kiroho, na wiki iliyopita pia tumeona zawadi zikiwa zinatumika kama milango ya kiroho, na leo tunaingia kwenye kitu chetu cha mwisho ambacho Mungu amekiruhusu kifanyike, na ninamuomba sana Roho Mtakatifu aweze kunisaidia kwa sababu ni kitu kirefu, lakini tunaangalia na muda na kitu ambacho leo ameniagiza nifanye. Baada ya somo la leo, hiki kipengele cha chakula kama mlango wa kiroho, kuna testimony nyingi sana zitazaliwa katikati yetu. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa ni uharibifu wa adui aliofanya kwenye maisha yetu, utashangaa vinaondoka. Na ni maagizo ambayo Roho Mtakatifu amenipa na sina budi kuyatekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaangalia chakula kama mlango wa kupitisha vitu vya kiroho. Kwenye ulimwengu wa roho kuna chakula cha kiroho. Malaika hawali vyakula vyetu tunavyokula sisi. Majini hawali vyakula vyetu. Mapepo hawali vyakula vyetu, lakini ni viumbe vya kiroho. Wana vyakula vyao, wanakula na wanaishi. Na kwa sababu hawali vyakula vya kibinadamu, na ndio maana wanaishi miaka mingi. Hivi unajua mapepo hayana limit ya kuishi, eh? Si tunajua? Yaani mapepo hayafi na malaika hawafi kwa sababu ni viumbe vya nini? Vya kiroho. Kwa hiyo yeyote anaishi rohoni hafi, kwa sababu roho haifi. Kuna hukumu yake ya roho zote kuhukumiwa ambayo bado haijatangazwa, inakuja. Kwa hiyo hata wewe ukiwa unaombea, usiombe ukasema ninaziua zile roho, ninawaua mapepo, ninawaua majini. Roho huna uwezo wa kuziua, ila una uwezo wa kuzifukuza, una uwezo wa kuziunguza, una uwezo wa kuzitocha, una uwezo wa kuzipiga, una uwezo wa kuzifanyia chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako na zikasubmit chini yako, kwa sababu hiyo mamlaka iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu pekee ambacho Mungu hajakupa kwenye roho ni kuzihukumu roho, kwa maana ya kuzitangazia mauti. Huo uwezo hakuna mwanadamu ambao wanao. Ingekuwa tunaziua, I say, sasa hivi nadhani tungekuwa tunaongoza kwa kuzika majini. Tungekuwa tuna uwezo tunaongoza, kwa sababu kila siku ungekuwa ninaliua jini fulani, ninaliua jini fulani, ninaua pepo fulani, ninaua uchawi fulani. Lakini unaposema huo ndo kwanza unarudi tena, si ndio? Ni kwa sababu ni viumbe vya kiroho. Lakini kwenye ulimwengu wa mwili kuna vyakula kabisa. Kuna maharage, kuna makande, kuna bilinganya, kuna kuku, kuna mtu kasema kuku, kuna mbuzi. Hivyo ni vyakula ambavyo vinauwezesha mwili wako kupata nguvu. Kuna vyakula vya wanga, kuna vyakula vya mafuta, si ndio? Kuna vyakula vya nini vingine? Vitamin, kuna protein, kuna aina nyingi ya vyakula. Vyote ni kwa ajili ya kusababisha usiweze kufa, uweze kuishi hapa duniani. Na kwa sababu chakula ni kitu kinachokupa nguvu, ni kitu ambacho ni muhimu kwenye maisha yako uweze kuishi. Chakula hiko hiko ambacho kinaingia ndani ya mwili wako. Na nilikwambia mwili wa mwanadamu ndani yake una vitu viwili. Una nafsi na una nini? Na una roho, viko ndani yako. Kwa hiyo chakula cha mwanadamu ni kuipa nguvu mwili wake ili vitu ambavyo viko ndani yake pia viweze kuendelea. Usipokula kuna siku utakufa, nafsi yako itakufa. Na nafsi yako itakapokufa, roho itajitenga na nafsi yako pamoja na mwili wako. Kwa hiyo ili roho yako iendelee kukaa ndani ya mwili wako, unahitajika mwili wako uwe na afya tele ili ile roho isije ikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku mwili wako ukishindwa kufunction, nafsi yako itashindwa kufunction na roho yako haitaweza kukaa kwenye mwili uliokufa. Principle ya roho lazima ipate mwili ulio hai ili iweze kufanya kazi. Kwa hiyo usipokuwa makini na mwili wako, mwili wako ukauharibu, mwili wako ukafa, roho ambayo ilitakiwa ikae ndani yako itaondoka, itarudi kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuwa makini na nini unachokula, kuwa makini na ratiba nzuri ya kulala, kuwa makini na ratiba ya mazoezi, kuwa makini na unakunywa soda gani kwa kiwango gani, kwa sababu huo mwili kuna vitu sensitive umebeba. Unashangaa kuna mtu anakula kula tu. Yaani anakula, yani hadi unamwonea huruma, unasema wewe asubuhi ana baga, ana chapati. Yaani kuna mtu unamwangalia ana mandazi 6, ana chapati 3, ana supu. Ikifika saa 7 tena ana wali, ana nini? Yaani vyote. Usiku ana machipsi anaingiza. Alafu sasa unajaribu kuangalia, je, ana burn calories hata kwa kutembea kilomita 2, 3, hata kufanya mazoezi, hafanyi mazoezi. Mwishowe anakuwa anafutuka. Sio dhambi, ila usipokuwa makini, kuna kusudi la kufika miaka 80, miaka 60 ambapo Mungu anataka kukutumia kwa kiwango kikubwa, atashindwa kukutumia. Sio kwa sababu ya makosa ya Mungu, ni kwa sababu hekima ya kuchagua ule nini na umaintain mwili wako haukuwa nao. Ndio maana kuwa na discipline na nini kinachoingia kwenye mwili wako. Sio kila chakula kinafaa kwa ajili ya mwili wako. Sio kila kinywaji kinafaa kwa ajili ya mwili wako. Kuwa na masaa mazuri ya kupumzisha mwili wako ili kesho uweze kutengeneza nguvu nyingine kutoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nisiingie huko. Kwa sababu chakula ni kitu muhimu ambacho kinahusisha mwili wako na ambao huo mwili wako una mahusiano na roho. Hivyo hivyo ulimwengu wa roho unaweza ukatumia chakula hicho hicho cha mwanadamu kuleta baraka, kuleta laana, kumwondoa mtu kwenye nafasi ama kumweka mtu kwenye nafasi, kufanya matukio yote ya kiroho kwa kutumia chakula unachokula. Ninataka nikuhakikishie baada ya leo utakuwa makini nani anayekupa chakula. Hautakuwa tu unakwenda ovyo ovyo kila sehemu ukisikia kuna chakula, kwa sababu utajua hiko chakula sio chakula cha kawaida. Ni mlango wa kiroho kuja kuharibu roho yako ama kuijenga roho yako. Watu wengi sana wamepata uharibifu kwenye maisha yao. Wanajaribu kutafuta mlango ulifunguliwaga wapi, wanakosa mlango. Lakini kumbe kuna chakula ambacho kilivyokuja mbele yako haukuona nia ya adui ndani ya chakula. Wewe uliliona pilau, ukala pilau. Lakini aliyekupa pilau kuna maneno, kuna vitu alivyoweka ndani ya pilau. Usivione vitu vya kiroho ndani ya pilau. Ukaona kitunguu swaumu, ukaona bilinganya. Hivi bilinganya inakaa kwenye pilau?
Hivi bilinganya ngapi? Hakunaga pilau la bilinganya? Ah jamani. Hata wale wa Kichina ule. Ah jamani, basi huu utakuwa kwangu. Kwa hiyo usivutiwe na unachokiona, vutiwa na usichokiona. Kwa sababu visivyoonekana vina nguvu kubwa kuliko vinavyoonekana. Wewe unaonekana, ni rahisi mtu kukudharau kwa sababu ya umbile lako, lakini anashindwa kujua nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yako ni kubwa kuliko umbile lako la nje. Kwa hiyo wanadamu ni rahisi kukujaji na wanavyoviona kwa sababu hawavioni visivyoonekana. Si kama naeleweka. Sasa leo katika siku ulizowahi kunisikiliza, leo nisikilize. Na ninaomba mapema, nitachukua muda kidogo. Si kama mnaniruhusu. Yaani leo tutachelewa kidogo kwa sababu kuna vitu Mungu ametaka tuweze kuviachia na ndio siku yetu ya mwisho. Jumapili ijayo ni mamisia atasimama. Baada hapo kuna series nyingine ya kumaliza mwaka tunakimbizana nayo. Kwa hiyo leo ngoja tubanane, Mungu aweze kutushughulikia leo. Fungua na mimi kitabu cha Yohana 6. Yohana 6 51 mpaka 56. Kitabu cha Yohana mlango wa 6 mstari wa 51 mpaka 56. Msomaji wangu.
Yohana 6:51. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Ni maneno mazito sana Yesu alikuwa anaongea, na kulikuwa kuna Wayahudi. Ufahamu wa Wayahudi sijui ulikuwa aina gani. Yesu anasema mimi ni chakula, anasema huyu jamaa anataka tugawane. Yaani mwili wake inakuwaje sisi tuweze kuula mwili wake? Kuna maneno Yesu alikuwa anaongea, na usipokuwa makini kumsikiliza Yesu, anaongea vitu vya rohoni akiwa duniani. Kwa hiyo ukija na theory zako za duniani, umemiss point ya Mungu. Na ndio maana watu wa kiroho duniani hatuelewekagi. Unaona kabisa ukuta afu unamwambia tutapita pale. Ha, unapitaje? Musa alipofika kwenye bahari ya Shamu, wanaona bahari afu Musa anawaambia hivi, twendeni. Mungu anamwambia nyinyi sogeni mbele. Wanasema tuna bahari tutaangamia. Ni kwa sababu gani? Akili ya mwanadamu imetengenezewa kujaji, kutafiti na kupata majibu ya uhakika. Ndio maana ukimwambia mtu umebarikiwa, wakati sasa hivi hana hata sehemu ya kulala, wakija wasomi wanakuona wewe umechanganyikiwa. Huyu amejibarikiwaje huyu? Wanaanza kupigia theory ya mtu kubali, yani kuwa na mafanikio inaweza kumchukua hata miaka 20, 30, 40. Mtu anakuja anaumwa kansa, unamwekea mkono unamwambia kansa yako imepona. Wakija wataalamu wanakuambia wewe unajua hata hiyo kansa iko kwenye level gani? Unajua anatakiwa kuundergo vipimo gani na process gani? Ni kwa sababu vitu vya kiroho vinapingana na uhalisia wa kiduniani. Yesu anajaribu kuambia hivi, mimi ndimi chakula. Yaani Yesu anajaribu anamwambia hivi, chakula ndani ni kubwa. Mimi ndimi ugali. Mimi ndimi matembele. Mimi ndimi bamia. Chakula. Mention aina yote ya chakula. Kwa hiyo kwenye akili za Wayahudi, picha iliyokuja ya chakula anachokisema Yesu ni hivyo ambavyo nimevisema.
Alafu anaendelea anasema, sio chakula tu, ni chakula chenye uzima. Kwa lugha nyingine, kumbe kuna chakula kisichokuwa na uzima. Na kwa sababu hakina uzima, hakimaanishi kinamwagwa, kinatupwa. Chakula kisichokuwa na uzima pia kinaingia kwenye mwili wa mwanadamu huyo huyo ambaye alipokea chakula chenye uzima. Utofauti wa chakula chenye uzima na chakula kisichokuwa na uzima sio test, sio kula na kushiba. Wote mtashiba, wote mtasikia chakula ni kitamu. Kitakachotofautisha ulikula chakula cha uzima na huyu hakula chakula cha uzima ni matokeo yatakayoanza kutokea. Kuna mmoja ataanza kuumwa tumbo, kuna mmoja ataambiwa na food nini? Poison. Kuna mmoja atalazwa amekula sumu, lakini wakati anakula hakujua kwamba anakula nini? Sumu. Lakini yule mwenye uzima utaanza kumwona akichanua, utaanza kuona matokeo yake, ngozi ikikaa vizuri, afya yake ikijengeka. Huyu mtu akikua, utajua kabisa huyu alikula chakula chema chenye uzima kwenye maisha yake. Yesu anawaambia, mmekula vyakula vingi sana na mnaishi, lakini ninataka niwafunulieni siri kwamba vyakula mlivyokula vyote havina uzima. Yaani leo Mungu namuomba ufahamu wako ufungue hivi uweze kuelewa ninachokisema. Alafu Yesu anasema hivi, hiki chakula hakuna mwanadamu anaweza kukipika. Hakuna mwanadamu anaweza kukipika. Mjomba wako hawezi kupika hata kama ni ana degree 5 za ushefu. Hiki chakula automatically original yake kimetoka mbinguni. Yaani maana nyingine Mungu alikitengeneza hiki chakula, alafu akakiona kabisa ili watu waweze kuishi milele duniani hawahitaji kula vyakula vya kiduniani. Kuna chakula special watu wanatakiwa wale ili waweze kuishi. Kuna chakula special mtu akila magonjwa ndani yake yanaondoka. Kuna chakula cha kimbingu mtu akila HIV inaondoka. Kuna chakula cha mtu akila mapepo na nguvu za giza zinamwachia. Kuna aina ya chakula cha kiroho ambacho sio mwanadamu amekitengeneza, ni Mungu amekaa akakitengeneza alafu akakileta duniani. Iko chakula ukipata access ya kukila kikaingia ndani yako, kikaingia ndani ya tumbo lako, maana yake kuna umilele ambao Yesu ameusema kwenye huu mstari, utaishi ndani yako. Anaposema umilele, maana yake nguvu ambayo iko ndani ya iko chakula, kikiwa kikija, nguvu yoyote ikija, ikiona aina hiyo ya chakula inakaa pembeni. Magonjwa yakija kwa sababu ya iko chakula yatakuwa yanakuja, yakikiona iko chakula yanaondoka, kwa sababu kuna umilele uko ndani yako. Lakini umilele umepitia wapi? Umepitia kwenye chakula. Kama Yesu anaweza akasema lugha hii, maana yake pia kuna chakula cha kiroho cha adui kinaweza kikaingia ndani ya mtu. Kama tumesema chakula hiki Yesu anasema kimetoka mbinguni, maana yake kimetoka kwa Mungu. Pia kuna chakula cha upande mwingine hakijatoka mbinguni, ingawa ni kiroho, kuna sehemu kimetoka. Maana yake ni adui shetani, naye kuna chakula chake amekitengeneza, alafu na yeye akawaleta watu duniani kama Yesu ambao ni maajenti wake, na wao wanatoa chakula. Ndio maana kuwa makini, sio kila kanisa la kwenda, sio kila huduma ya kwenda, sio kwa sababu sehemu anamtangaza Yesu ni sehemu ya wewe kwenda. Swala, kuna chakula chako cha uzima.
Kuna chakula chako cha umilele. Ukienda na kula chakula kwenye hiyo restaurant ambayo ni kanisa, je, unakuwa ama unadumaa? Unaongezeka ama unashuka? Kwa sababu unapoipeleka ni roho yako inaenda kushiba. Kwa hiyo kuwa makini. Kama ukienda, tukiendaga mahospitali, sio kila dokta anakushika, si ndio? Unaambia namtaka dokta fulani, specialist wa mkono. Akija nesi unaambia nesi, sitaki unitibie. Sio kwa sababu amevaa nguo nyeupe, si ndio? Na muda mwingine unahitaji kujua qualification za huyo dokta kwa sababu anaushika mwili wako. Kwa nini tukiendaga kwenye makanisa unaenda tu ukiambiwa kuna mkutano sehemu fulani na huyo kanisa sehemu fulani? Sio kila aliyevaa koti jeupe ni nani? Ni daktari. Sio kila anayemtangaza Kristo ni nani? Ni wa Kristo. Wengine wana vyakula vyenye mauti, wana vyakula vyenye ufilisi, wana vyakula vyenye majuto, wana vyakula vyenye laana. Kwa sababu kuna nature mbili ya chakula kinapotengenezewa. Wapo wanaotengenezewa chakula mbinguni na wapo wanaotengenezewa chakula jehanamu. Lakini wakisimama hapa huwezi ukatofautisha. Tutawatofautisha kwenye matokeo ya chakula wanacholisha watu. Tutajua hapa kuna nini, kuna kitu hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tukuone matokeo yako, hatutakupima kwenye kula, tutakupima kwenye matokeo baada ya kula. Ulikuja mlevi, sasa hivi hata ukiona pombe huwezi kunywa, hata upigwe bakola hujui. Ulikuja mbea, baada ya kuingia kwenye mbona mmecheka hivi? Kuna wambea? Yaani wambea mkoa ama wambea? Ulikuja mwizi, sasa hivi hata ukiona shilingi 500 imedondoka kanisani huichukui. Unaichukua unairudisha kwenye nini? Alafu unajiuliza hivi huyu kweli ni mimi? Ni kwa sababu matokeo ya chakula unachokula yameleta mabadiliko kwenye maisha yako. Yesu anaposema yeye ni chakula na Wayahudi wanashindana naye, Yesu alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha ajikatekate yeye mwili wake? Sasa dunia yote jamani, Yesu hivi angejigawa mara ngapi? Alafu hiki chakula ni cha milele mpaka leo. Yesu amekufa miaka mingapi anasema? 2000 iliyopita eh? Mpaka leo. Huu mwili wa Yesu ungekuwa namna gani? Yesu anamaanisha nini anaposema yeye ni chakula cha nini? Cha uzima. Nifunulie kitabu cha Luka 22 19 mpaka 20.
Luka 22. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Kila mtu amefika hapo eh? Tukirudi kule kwenye Yohana mstari wa 54 anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. 55 anasema kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Sikiliza, kabla ya Yohana po hold kule kwenye Yohana, achana na Luka, turudi kwenye Yohana kule mstari wa 56 Anasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Yaani Yesu anaendelea anasema ukila mwili wangu na uona na kunywa damu yangu, huu mwili utaingia ndani yako, alafu na mwili wako pia utaingia ndani yangu. Si unaona hiyo principle eh? Sasa huyu ili uweze kula lazima tumkatekate, si ndio? Na tukimnywa damu yake amekufa.
Kwa hiyo tunainywa maiti yake na damu yake. Alafu na wewe pia unatakiwa uingie kwake. Ukiingia kwake, maana yake siku naye atakayokatokatwa na wewe utakatokatwa. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo Yesu alichokuwa anaongea hakuwa anamaanisha mwili wake kama mwili wake. Kuna kitu Yesu alikuwa anamaanisha ambacho Wayahudi walishindwa kukielewa. Kwa sababu Wayahudi wanabishana, mwili wake tutaulaje? Tuko wangapi hapa? Hivi wanavyosema ni wa ulimwengu, chakula cha ulimwengu anakijua? Damu yake tutakunywa ngapi? Mimi mwenyewe tu nikinywa lita zake zote namaliza. Yesu kuna maneno alikuwa anamaanisha ambayo watu walikuwa hawayaelewi. Mstari kwenye kitabu cha Luka anasema, akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa. Sikiliza. The same Jesus aliyesema kwa Yohana, aliyeandika Yohana, kwenye Luka kuna kitu anaongeza kuhusu kwamba mimi ni chakula cha ulimwengu. Alafu anasema, akasema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sikiliza. Kwenye Yohana amesema yeye ni nani? Yaani unifuatilie unielewe. Kwenye Yohana hakusema mkate. Kwenye Yohana alisema mimi ndimi chakula cha uzima. Ukinila mimi utakuwa una umilele hapa duniani. Na ukiinywa damu yangu mimi. Kwa hiyo make sure unaitafuta damu yangu unainywa. Make sure unautafuta mkono wangu unaukata unakula. Si ndo maana halisi tukisema tuifuatishe maana. Kwenye Luka Yesu anabadilika. Anauchukua mkate, anaumega. Alafu anasema huu sasa ndio nini? Ndio mwili wangu. Lakini Yesu, mbona ulisema mwili wako? Mkate unakuwaje? Ni mwili? Mbona unatuchanganya? Alafu anachukua divai. Anasema sasa na divai ndiyo damu yangu. Lakini Yohana ametuambia, aliwaambia mimi sio mkate. Alisema damu yangu sio divai. Hello. Tuko pamoja? Ukisoma mstari wa 19 sema akatwaa mkate akashukuru. Akatwaa, ashumu ndo kipande cha mkate. Akatwaa mkate akashukuru. Kitendo cha kushukuru ni kutamka maneno. Hakunaga shukrani inayokaa kimya, si ndio? Baba, asante kwa sababu umenipa gari. Asante kwa sababu umenipa mke. Tunaposema kushukuru, kuna aina ya maneno tunayaachilia. Hayo maneno yana umuhimu kuliko kitu chenyewe. Yesu akachukua mikate michache na samaki wachache, akanyosha juu. Alafu Biblia inasema akafanya nini? Akashukuru. Aliposhukuru hakukuwa na kiwanda cha mikate, hakukuwa na ziwa wala wamama wakaanga samaki, ila samaki walitoka wamekaangwa na mikate ilitoka imepikwa, imeokwa. Nini kilichosababisha mikate iokwe na iwe mingi? Nini kilichosababisha samaki watolewe baharini wakaangwe watokee kwa dakika ile ile? Ni kwa sababu ya kushukuru. Kwenye kushukuru neno, maana yake kuna maneno alitamka. Na Biblia haijasema maneno ya shukrani aliyoyasema Yesu yalikuwa ni maneno ya aina gani. Ila wameyachukua maneno yote wameyafunga kwenye neno moja linaitwa nini? Shukurani. Ujue mimi ninavyoshukuru ni tofauti na unavyoshukuru. Mimi naweza nikamshukuru Mungu kwa sababu kwetu maji yametoka. Yaitwa nini huko? Duasa. Duasa? Kuna mwingine anakaa Eliasi, Duasa sio shida.
Akikusikia unamshukuru Mungu kwa sababu ya duasa, anashangaa, huyu vipi? Kuna mwingine anamshukuru Mungu amepata hela kupanda bajaji, hapandi nini? Daladala. Kwake ni muujiza. Wewe ukimsikiliza unasema, hivi kale kadude akikaa hivi akifanya hivi sana anadondoka. Ndio anamshukuru nacho Mungu. Wewe unamshukuru Mungu kwa sababu amekupa V8. Kila mtu ana maneno yake, lakini yote yamefungwa kwenye nini? Shukrani. Anaweza mtu akashukuru kwa sababu tu amepata chakula cha leo mchana, ameambiwa kuna ofa. Alikuwa anajua leo atapita mpaka kesho. Unadhani akija hapa kwenye muda wa kushukuru atasemaje? Baba, asante kwa sababu leo umenipa chakula cha mchana. Wakati wewe bajeti yako ya miezi yote ishakuwa covered. Yaani swala la kuwaza utakula nini halipo. Utakula nini, utavaa nini, utalala halipo. Hata sasa hivi kuna wengine sasa hivi vacation zishakuwa booked. Si ndio? Unasubiri baada tu ya Pasaka, ya Christmas. Upande pipa mapumziko. Kuna mwenzako anawaza ada ya mwakani ya mtoto itakuwaje? Ikitokea Msamaria amempa ada, unadhani maneno atakayoyasema ni sawa na wewe? Shukurani yake haitakuwa sawa sawa na shukurani yako. Ni kwa sababu kila mtu kuna matendo aliyofanyiwa ambayo yanasababisha aina ya maneno yawe tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anashukuru, unaweza ukalichukulia jambo rahisi sana, lakini nyuma ya shukrani kulikuwa kuna maneno aliyokuwa anatamka. Na hayo maneno ndiyo yalikuwa yana umuhimu kuliko mkate alioshika. Kwa hiyo Yesu ameushika mkate, alafu Yesu anausemesha mkate. Anasema huu mkate kuanzia sasa ndio mwili wangu. Yeyote atakayekula huu mkate atakuwa ameula mwili wangu. Sina haja ya kujikatakata nyama, lakini ninaubadilisha huu mkate. Huu mkate sio mkate kama mikate mingine. Mikate yote iko dukani inauzwa, lakini mkate huu tumeweka wax. Hautakuwa mkate wa kawaida. Akila mgonjwa huu mkate atapona, atapata kuwa mzima. Akila mtu mwenye nguvu za giza huu mkate, nguvu za giza lazima ziondoke ndani yake. Akila yoyote mwenye shida huu mkate, shida itaondoka kwa sababu kuna uzima umeingia kwenye mwili wake. Kwa hiyo Yesu anaposema hivi, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Maanake Yesu anaubadilisha mkate kupitia maneno. Kwa hiyo wewe uliyekuwepo kwenye ile meza siku hiyo, ulipochukua ule mkate ukala, haukuwa mkate, ulikuwa ni mwili wa Kristo. Sababu ameubadilisha kwenye ulimwengu wa roho, sio mkate wa kawaida. Ameufanya kuwa mwili wake ambao mlitakiwa mule, tulitakiwa tule. Sasa ameubadilisha, haupo mwili wake kwenye mwili kama mwili. Mwili wake umebebwa kwenye kipande kidogo cha mkate. Na wanafunzi wake walipokula na kunywa, waliingia kwenye agano bila wao kujua. Mstari wa unaofuata anasema hivi, kikombe nacho hivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Sikiliza, kuanzia lini wine ikawa damu ya Yesu, damu ya mtu? Kuanzia lini divai ikawa damu ya mtu? Ingekuwa ni damu, basi kila mgonjwa mwenye anatafuta damu angekuwa anaenda kuchuma, si ndio? Si ndio? Tuna mizabibu mingapi hapa? Ingekuwa inatoa damu basi Dodoma tungekuwa matajiri kweli. Tuna viwanda vya damu. Lakini alichokuwa anamaanisha, maana yake kimiminika chochote kinaweza kikawa damu ya Yesu. Maji yanaweza kawa damu ya Yesu. Soda inaweza ikawa damu ya Yesu. Chai inaweza ikawa nini? Damu ya Yesu. Hatujafungwa kwenye kimiminika, kwa sababu hakuna kimiminika chenye nguvu na usawa sawa na damu ya Yesu. Kanisani kwenu kama wanakunywa wine kushiriki meza ya Bwana, usitulazimishe na sisi tunywe. Kwa sababu swala sio wine, swala ni damu ya Yesu. Na swala haipo kwenye kimiminika, swala ipo kwenye nguvu ya maneno kwenye iko kimiminika. Unaweza ukawa na wine kama ya Yesu, lakini wewe unaitamka maneno mtupu.
Narudia tena. Swala alipo kwenye kimiminika. Unajua kuna ile inasema Jesus wine. Kuna ile inaita altar wine. Yaani sisi tunaoshiriki soda na black currant tunaonekana washamba kweli. Swala sio katika ushamba wetu. Swala ipo katika nguvu ya tunachokishiriki. Ina matokeo. Katafute na damu basi. Tuone hata ukinywa zina matokeo. Swala sio kimiminika. Swala anayetamka maneno kwenye iko kimiminika ana nguvu ya kiroho namna gani kuweza kubadilisha atmosphere. Yesu aliyemtuma wanafunzi wake akachukua mkate dukani akaukatakata. Akamwambia nenda kalete wine, akakata akaimimina. Alafu akasema nabadilisha. Chochote, sikiza. Mkate anawapa kama mwili wake washibe, manake wanawapa nguvu. Chakula chochote unachokula cha kiroho manake kinakupa nini? Nguvu. Kinywaji chochote maana yake ni, anasema ni agano, ni damu yangu. Kuna agano jipya mnaloingia leo kwa sababu ya damu ambayo inamwagika. Ukisoma kwenye Kutoka, wakati wana wa Israeli wanatoka ule usiku, Musa akawaambia wana Israeli, kila mtu amtafute mwana nini? Mwana kondoo, mumchinje, alafu jifungeni viuno, vaeni viatu, mtamla mkiwa mmesimama tena kwa haraka haraka. Kwa sababu gani? Anaambia mnachokifanya ni kitendo cha kiroho kupitia kondoo. Mnachokula hamli mwili wa kawaida, kuna mwili wa Kristo. Ingawa tupo kwenye agano la kale, tunamla Kristo mwana kondoo. Na tutapata nguvu ya kuweza kukimbia, tutapata nguvu ya kuweza kutembea jangwani, tusichoke mpaka tutakapofika kwenye nchi ya ahadi. Nini kinachowapa nguvu? Ni chakula walichokula usiku ule wakiwa Misri. Alafu wakaambiwa msinywe damu, ila ipakeni damu, kwa sababu hili ni agano. Atakaposhuka ataiona damu, atawarehemu, atawaokoa, msiangamie. Kwenye agano jipya sio tu tunapaka damu, tunainywa damu. Ai! Namna gani we are so much powerful than the Old Testament. Wao waliipaka nje, sisi hatuipaki, sisi tunainywa. Maana alama inayobakia ndani yetu ni alama ya milele, haiondoki. Siku ukijua nguvu ya damu ya Yesu, hautacheza na damu ya Yesu. Kama kwa damu tu ya mwanakondoo Mungu aliua uzao wote wa Misri, afu akawarehemu watoto wake. Sasa sio damu ya mwanakondoo, damu ya mwana wake kupitia kimiminika chochote kikibadilisha, kinakuwa ni damu ya Yesu ndani yako, inaacha alama, inasimama. Yakija magonjwa yataiona damu ya Yesu inakimbia. Ukija wizi utaona damu ya Yesu inakimbia. Ukija ubakaji utaona damu ya Yesu inakimbia. Ikija HIV utaona damu ya Yesu inakimbia. Ukija umaskini utaiona damu ya Yesu inakimbia. Ni kwa sababu kuna maneno umetamka kwenye kimiminika utakachokunywa. Anasema akaumega akapa akisema, huu ndio mwili wangu unatolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Maana yake kama mwili wa Yesu unaleta uzima, maana yake kuna chakula kingine hakileti uzima, kinaleta mauti. Kuna mikate tunagawa tunakula, tunagawia tunakula, hayaleti uzima ndani yetu, yanaleta mauti ndani yetu. Kuna soda ambazo sisi tunadhani ni soda zinakunywa, lakini kuna mtu katika giza ameitamkia hiyo soda iwe ni damu itakayoleta mauti kwenye maisha yako, na wewe ukaichukua ukanywa bila kujua. Sikiza, chochote kama Yesu aliubadilisha mwili wake kwenye mkate, kwenye chakula cha kawaida kabisa. Yule jamaa alipokula mkate akaupaka na Blue Band, anaweza akafurahia utamu wa mkate uliookwa, akamsifia chef, lakini asione uzima wa roho yake kwenye ule mkate, wala asijue kabisa, kwa sababu vitu vya kiroho vimefichwa kwenye mkate, hawezi kuviona. Lakini akija mtu wa kiroho hatakuwa influenced ama kuwa driven na mkate, atakuwa driven na kitu cha kiroho ndani ya huo mkate. Na adui ni mjanja, anajua kabisa tunapenda vitu vizuri vitamu. Katika vitu vitamu kuna maneno ya mauti ameachilia, na wewe umeula. Ulijua unakula pizza, lakini ndani yake kuna kitu kimeachiliwa kwenye hiyo pizza. Ngoja nionyeshe kitu fulani. Fungua kitabu cha Hesabu.
Nisomee Hesabu 25 mlango wa kwanza mpaka wa 3 uone nguvu ya chakula, madhara ya vyakula. Hesabu 25 mstari wa kwanza mpaka 3. Hayupo, ngoja nisome. Tumefika wote? Hesabu unaanza Mwanzo, Kutoka, alafu
Hesabu 25.
Walawi, au anayenitajia naye hajui Biblia. Ni sawa? Kwa ni kitabu cha ngapi? Cha 4 jamani. Tumefika wote? Hapa nataka wote tusome. Hesabu 25. Tumefika wote? Nisikie amen.
Amen.
Haya, mstari wa kwanza mpaka 3 twende.
Basi Israeli akakaa Shitimu.
Sikiliza. Hawa watu walifika nchi ya Moabu, wakataka kuingia katika ile nchi. Akatokea mfalme anaitwa Balaki. Sema Balaki. Balaki akataka kuwalaani, akamtafuta mganga anaitwa Balaamu. Sema Balaamu. Balaamu akamwambia, nilaanie hawa watu, tamka maneno juu yao. Kila alipokuwa anatamka alishindwa kuwalaani, kwa sababu Mungu aligeuza kinywa cha Balaamu kutoka laana akawa anatamka nini? Baraka. Kwa hiyo hawa watu wakashindwa kulaaniwa. Kwa hiyo Balaki akashindwa kuwapiga wana wa Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli wakaingia wakakaa Shitimu katika nyika za Moabu. Wamekaa, lakini bado Balaki hana amani na nani? Na Israeli, kwa sababu ana historia na wajua jinsi walivyowapiga wafalme wengine. Akajua kabisa nchi yangu itaondolewa, watu wangu watakuwa mateka, watu wangu watapigwa, watu wangu watachukuliwa. Akasema nitafanya kitu gani ili niweze kuwadifiti hawa watu? Kitu cha kwanza alichokifanya, alitafuta chakula. Sema chakula. Na hiko chakula kilikuwa ni chakula kwenye madhabahu za miungu ya Moabu. Manake kile chakula walichinjwa mbuzi, alafu mbuzi wakawa wanasemeshwa maneno. Hey. Historia, fungua Revelation, Ufunuo. Hapo hapo inaungana hiyo story. Ufunuo 2:14. Sasa Ufunuo ni kitabu cha mwisho cha Biblia. Kwa hiyo usianze kutafuta katikati, wewe nenda mwisho. Nenda mwisho wa Biblia utaona Ufunuo, alafu tafuta sasa mlango wa pili. Kwa sababu naona watu wanafungua Biblia, unafungua Biblia wapi? Wewe nenda mwisho. Tumefika wote? Ufunuo 2:14 nasemaje? Anasema hivi, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya wana wa Israeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Umeona Ufunuo jinsi Yohana alivyoonyeshwa kitu kilichofanyika miaka elfu na elfu kwa Moabu. Hey. Huku kwenye Hesabu wamefika wakapewa chakula, lakini Ufunuo anawaonyesha hiko chakula kuna kitu kilifanyika kwenye ulimwengu wa roho. Balaamu alikuwa mganga, ni mtu wa kiroho, anajua tekniki za ulimwengu wa roho, namna gani wanaweza wakaingia ndani ya mtu na kuleta tabia za ajabu bila mtu kujijua ameingiliwa na nguvu za giza. Biblia inasema hivi kwenye Ufunuo, Balaamu akawafundisha watu, akawafundisha wapikaji wa chakula, akawafundisha wanawake mama ntilie wa Kimoabu, akawafundisha hoteli za Kimoabu, akafundisha nyumba za Kimoabu kwamba mtakapokwenda kupika chakula waiteni majirani zenu ambao ni wana wa Israeli, kwa sababu hawana ufahamu. Alafu kwenye chakula chenu wekeni ukwazo, si ndio Biblia imesema?
Akaweka ukwazo. Ukwazo ni nini? Ni maneno ya kukuzuia. Kwa hiyo walisema kuanzia sasa atakapokula huyu mbuzi, huyu jamaa atakuwa mzinzi wa mwisho. Atazini na watoto wetu, atakapa tutakamata ufahamu wake. Atakapokula hiki chakula hatotoka, atakuwa ni mjinga wa mwisho. Atakapokula hiki chakula atakuwa na magonjwa yasiyotibika. Atakapokula hiki chakula atakuwa ni zezeta wa mwisho. Atakapokula hiki chakula tunafunga tumbo lake la uzazi. Atakapokula hili chakula tunaachilia magonjwa yote mabaya juu yake. Waliweka ukwazo kwenye chakula bila Israel kujua kuna ukwazo kwenye chakula. Walifanikiwa kuingia na jeshi, lakini kuna principles za kiroho walishindwa kuzielewa. Biblia inasema hivi, kile chakula kilikuwa ni sadaka kwenye miungu ya Moabu, kina bahari nani? Peori. Kumbe watu wanajua ulimwengu wa roho, kuna mungu wao wakimsemesha maneno anashuka na kuingia kwenye chakula chao. Hii principle wameitoa wapi? Wameitoa kwa sababu Yesu anasema mimi ni mwili na mwili wangu nimeweka kwenye mkate. Angalia ulimwengu wa roho unavyokuwa na akili. Sasa ulimwengu wa giza unajua kuchukua vitu vya kiroho, principles za kiroho, wakazitumia kwenye principle kwenye ulimwengu wa giza na wakaleta matokeo. Watoto wa Mungu hatujui siri za ulimwengu wa roho. Bibi yangu ananiambia rudi kwenye Hesabu. Hesabu anasema hivi, watu wakala chakula wakasujudu hiyo miungu yao. Sikiliza, walipokula chakula waliacha kumwabudu Mungu wa Israeli, wakaanza kusujudu nini? Miungu yao. Unajiuliza wewe, umemwona Mungu akiipasua bahari ya nini? Ya Shamu. Umemwona Mungu akipiga wazao wote wa Farao. Umemwona Mungu akikutoa kwenye mikono, kwenye nyumba ya utumwa ya Farao kwa kishindo. Leo huyu mtu anageuka, hamwabudu tena Mungu, anaabudu waganga. Na sio kitendo cha miaka mingi, kitendo cha siku. Mtu hamtamani tena Mungu wake, anakuwa na tabia tofauti ya kipagani. Ni rahisi ukamwona huyu mtu ukaanza kumnyoshea kidole, lakini laiti ungejua uharibifu uliofanyika kwenye roho yake kupitia chakula, usingemnyoshea kidole. Sio wote wanaokataa kuja kanisani imetokea wamependa tu kutokuja kanisani. Hey, kuna spirit iliingia ndani yao bila wao kujua, hawatamani kwenda kanisani. Na ukiwauliza watu wana sababu. Lazima nienda ile kanisa mchungaji akaniumiza, sitaki kabisa kwenda. Nilienda ile kanisa nikasikia mchungaji sio amelala na nani, sitaki kwenda. Nilikwenda ile kanisa mchungaji akaanza kunitongoza, sitaki ile kanisa. Sasa wewe umeenda kwa ajili ya mtu au kwa Mungu? Mtafute Mungu sehemu nyingine. Kwa sababu wewe mwanadamu kuna michezo ya kiroho anaweza kuchezewa ingawa ni mwana wa Mungu. Israeli hawakuwa wana wa Farao, walikuwa ni wana wa Mungu, lakini bado Balaamu aliwachezea michezo ya kiroho. Nakwambia ukijua principles za kimungu hutakuwa na mwanamume wanadamu. Aanguke hata mara 800 utakuwa unamwombea tu. Unasema Mungu msimamishe. Msimamishe tu. Kwa sababu sio yeye. Kuna sehemu amechezewa bila yeye kuwa na ufahamu kwamba amechezewa. Hivi unajua kwamba kuna tabia zinaingia ndani yako hadi wewe mwenyewe unajishangaa hizi tabia nimezitoa wapi? Biblia inaendelea nasema hivi. Somo la mstari wa juu pale 10 wa kwanza. Sema hivi, Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini. Sio mtu akaanza kuzini. Watu wakaanza kuzini. Sio vijana. Kuzini ni mtu aliyekuwa kwenye nini? Ndoa. Sio uasherati. Biblia inasema uasherati. Biblia inasema nini? Maana yake wanaume karibia wote wa Israeli waliokuwa na wake wakaanza kuwatamani wanawake wengine. Okay, tabia ya kutamani imetoka wapi? Mbona hawakuwa nayo walipopita nchi zingine? Kwa nini walipofika Moabu ndio Biblia inasema wakaanza kuzini? Uzinzi umetoka wapi? Ukwazo wa maneno ya Balaam. Walisema hivi, wakila chakula chetu ataacha wake zake, ataoa watoto wetu, na sio mmoja, atakuwa nao 6. Tutasababisha asikumbuke nyumbani kwake. Akumbuke wapi? Shitimu, Moabu. Wewe mume wako muda mwingine wa mama muwe mnaonea huruma wa baba. Yaani hawa baba mtuone tu huruma. Kuna michezo baba wanachezewa. Na hizi wanawake wa Shitimu achana nao kabisa. Wanawake wa Kimoabu, wanawake wa Kimoabu wana baba yao anaitwa Balaamu. Anawaambia sikiliza, unamtaka huyo bwana, mtengeneze. Sasa napenda pilau.
Pika pilau kweli kweli. Ukilipika pilau mkaribishe aje. Baba watu ambao bwana leo nimekupikia pilau, anakataa siku ya kwanza. Sasa ile pilau tamu, na niletee ofisini. Ah, nitakuja huko. Au niletee ofisini. Analetewa ile pilau. He, baba mwambie amekubali kuja kula. Weka nini? Ukwazo. Ukwazo unataka nini? Ninamtaka yule baba amwache mke wake. Tamka haya maneno. Sema chakula ninakubadilisha. Kuanzia sasa wewe sio pilau. Kuanzia sasa wewe ni divorce lawyer. Divorce lawyer court. Unaitenganisha hiyo ndoa ya yeye na mke wake. Akifika akimuona yule mama, hamuoni mama, anamuona kibibi kizee kina kingongoja. Akifika apewe maneno magumu mabaya, afukuzwe, afungiwe mlango, baba apate hasira arudi kwangu. Wanaweka nini? Nini? Sio kikwazo, ukwazo. Baba watu wamerudi, ashalishwa chakula. Badala na wewe useme Mungu, hakuna atakayegusa ndoa yangu. Ninaibadilisha hii chai atakayokunywa. Chochote ambacho kuna ukwazo ulitokea popote alipopita, kwa damu yako ninavunja hilo agano. Kwa damu yako ninatenganisha hao makahaba. Kwa damu yako ninamtenga na kila tabia mbaya. Kwa damu yako ninamuondoa kwenye mitego. Kwa damu yako ninamtenga. Unaisemesha chai baba akiwa hayupo. Akirudi umempigia magoti. Baba chai wakati nakuandalia maji. Yeye anajua ni maji, kwako unajua huu ni uzima wa milele kwenye nyumba yangu. Sasa mchepuko amemloga baba na amekuloga na wewe. Wote mmelogwa. Wagalatia ni nani aliyewaloga? Amerudi baba watu saa 4. Kwanza shukuru Mungu ame nini? Amerudi. Weka na wewe mambo yako. Loga kiroho. Hakikisha na wewe unaondoa ukwazo kwa kutumia principles za nini? Za kiroho. Tatizo letu tunakwenda kimwili sana bila kwenda kiroho. Hivi unadhani kwa sababu una shepu nzuri huyo baba ndo atakaa kwenye nyumba? Ni kwa sababu una degree ndo baba akae kwenye nyumba? Ni kwa sababu una hela ndo huyo baba akae kwenye nyumba? Wanaume wako tayari kuacha kila kitu akaenda kukaa kwenye kachumba kadogo kenye giza. Pasi wanaenda kwa dobi yule wa au dry cleaner. Lakini ataacha gorofa kwako, atakimbilia kule. Unasema hizi tabia mume wangu mbona tulitafuta wote? Anakwambia hivi, mama chukua kila kitu. Unasema na watoto, anambia chukua, unataka nini kingine? Nikakuletea na wengine. Unasema magari, anasema chukua yote hayo hapo. Nyumba anakwambia chukua zote. Anajua atavipata tu. Lakini sio yeye. Biblia inasema hivi, walipokula wakaanza kusujudu, wakaanza kuzini. Kuna tabia ambazo wana wa Israeli hawakuwa nazo. Swala la kujiuliza, kwani walipokuwa Misri wamekaa miaka 400 walishindwa kuzini? Hii tabia ya kuzini kwa nini itokee Moabu? Kwa nini wamsahau Mungu aliyetenda? Hawa watu Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, wanasema walilia, waliteswa, wakalia mpaka kilio chao kikafika wapi? Alafu ndani ya mwaka mmoja miwili wanamsahau Mungu aliyemlilia miaka 400. Unajiuliza huyu mtu, kuna mtu alikuwa mlokole kuanzia amezaliwa, alafu ghafla ni mlevi wa kutupa. Unaanza kumlaumu. Usimlaumu. Hujui nguvu iliyoingia ndani yake na ilipitia njia gani. Mojawapo, chakula cha Moabu kiliharibu tabia yake. Ndio maana naambiaga watu wangu, kuna watu wanafuata baba huyu ana tabia mbaya. Nasema muache. Hujui yuko garage. Kuna nati tunakaza. Kuna tairi pancha tunalitoa, tunalichomeka. Kuna usukani unatingishika tingishika, tunauchomoa, tunauweka. Kuna chakula ninachokitoa. Huyu mtu atabadilika tu. Taratibu kitaanza kuingia ndani yake. Taratibu ataacha uzinzi, ataacha wizi, ataacha umbea, ataacha masengenyo, ataacha tabia zote. Siku moja ataingia Kanani sawa sawa na wenzake. The same ndipo adui anatumia chakula kuingia kwako. I'm telling you, kuanzia leo usitreat chakula chochote unachopewa kama chakula cha kawaida. Ukiona moyo wako unakataa, don't dare to eat. Kaa kimya. Kaa kimya.
Kwa sababu kwenye vyakula kuna makwazo yanakwagwa. Na nawaambia, anaweza asikuende kwa mganga, lakini maneno atakayotoa kutoka kwa mganga aliyemwambia yanaweka ukwazo kwako. Hiyo soda unayopewa sio soda. Hayo maji unayopewa sio maji. Maneno yako nyuma, kuna mauti imeachiliwa kupitia hayo maji. Sikiza nikwambie, Yusufu alipotaka kuwakamata ndugu zake, alipotaka kumkamata Benjamin abaki naye, kuna kitu alikifanya. Walienda kununua chakula. Mnakumbuka historia ya wana wa Yakobo walipoenda Misri? Walipoenda kununua chakula, akachukua kitu, kikombe chake, akakificha ndani ya chakula. Alafu akamwambia nendeni. Walipoenda akamtuma mtumwa wake akamwambia nendeni, utakayemkuta na kikombe mlete kwenye chakula chake. Alimchukua Benjamin kupitia nini? Chakula. Kuna kitu alikiweka ndani ya chakula cha Benjamin. Sikiza, adui kuna vitu anaviachilia. Kuna mauti anaiachilia. Kuna nafasi ofisini kwako anaichukua kupitia chakula. Unashangaa ananipenda, unasema huyu besti ananipenda. Kila siku ananifuata kunipeleka lunch. Ndugu yangu, furahia lunch, lakini ukifika unamwambia tufunge macho, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kila kilichowekwa, maneno ya manuizi yaliyowekwa, mauti iliyotamkwa, kama kuna hila yoyote nyuma hiki chakula, ninakitenga kwa jina la Yesu. Kesho hakuchukui. Kesho si Jumatatu, anayekupeleka lunch, ukifika mwambie leo tunabadilisha utaratibu, naomba tuombe. Alafu utakuja kuniambia kama atachukua tena uende. Kuna kwazo kwenye chakula. Kuna mitego kwenye chakula. Kuanzia leo wanangu, chochote unachokichukua hata dukani. Kuna watu kwenye maduka wanasema atakaye kununua mchele wangu hatotoka katika ili duka. Hata nikileta kitumbo atanunua. Hivi kitumbo upo bado? Upo eh? Siku hizi upo eh? Basi ule mchanga, sio mchele wa plastiki sio nini? Yaani ukiambia jamani mbona mchele mbaya wewe, huyo mimi ninanunua mchele kuanzia mwaka 80 hilo duka. Ndugu yangu, kuna ukwazo umetiwa ndani ya huo mchele. Chochote kinachoitwa chakula, kama Yesu alijibadilisha akaingia kwenye mkate. Kama Balaamu akaleta nuksi kwa watoto wa Israeli, wakawa walevi. Ukisoma historia ya Moabu, kuna muda Musa, Mungu akamwambia kuna kitu amekifanya. Musa akawaita. Musa anatoa adhabu, kuna mtu akatoka akamletea Musa mwanamke, akamwambia Musa, mwangalie huyu mwanamke umpendi bwana. Yaani Mungu amekasirika, Musa anataka kuwaua. Mtu nilikuwa nasoma nikasema yeye Mungu turehemu. Yaani hawa tumtafute mstari hapo, angalia kule chini. Wanazini kwenye hesabu. Wanazini Musa na yule kuhani mtoto wa Haruni Eleazar, wanaua watu. Mtu anamletea Musa mwanamke. Ambaye Musa umezeeka sana afu una stress sana. Sasa hawa wanawake wa Kimoabu ni easy to take, easy to go. Yaani hawa unashika tu mkono hivi, unavuta, wameenda. Kumbe wao wanadhani ni rahisi, kumbe kwenye ulimwengu wa roho wametengenezewa mitego bila kujua. Na wanawake nao walijua walichokuwa wanakifanya. Kwa hiyo hawabishi. Ukipiga tu buzu hawa. Wakati wanawake wa Kiisraeli unazungushwa wewe, unazungushwa wewe. Kumbe ukwazo kwenye chakula unafanya kazi. Wanangu, si mnanielewa naposema vitu vya ulimwengu wa roho vinaingia? Chakula kimeingia, vinywaji vimeingia, vinafanya kazi. Wanangu wa kike, usikubali hizo chips chips, ofa ofa. Unasema nina meki. Ndugu yangu, bora upike ugali na sukuma yako, itakuwa na muhimu kuliko iko chakula unachokikimbilia. Wanangu wa kiume, kuwa makini na wadada wakikuita nyumbani kwake kula chakula.
Amen. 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 Woo.
Kumbe mnaalikwaga.
Lakini humu kanisani kama mtu anataka umuoe, wewe kale. Anatamka anasema, baba yule kaka naomba vizuri, natamani niolewe na mtumishi. Namuomba atakapokula hiki chakula moyo wake ulegeze, atamke basi neno tu nilisikie. Na wewe kaka ukimuelewa vizuri na yuko vizuri, kale tu kwa chakula. Sema baba nakula, kama amesema maneno ni muoe, basi na yeye afunguke. Si wote tuko watoto wa Israeli? Kuna ubaya gani tukipikiana chakula na kupeana? Mstari wa 5 sasa anasemaje? Moshe mic ya.
Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baali Peori. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja kuwaletea nduguze mwanamke Midian mbele ya macho ya Musa.
Sikiliza. Yaani Musa amesema tuwaue wanawake. Yeyote aliyejiungamanisha na wanawake tunawaua. Hapo hapo anatokea jamaa, kama Dennis hapa tokea. Anamletea, mshika wadada wawili. Mimi sitaki kuwa Musa. Kaka njoo wewe Musa. Kaa pale. Wewe unatokea kule sasa. Huyu ndio Musa, si ndio? Musa ametangaza yeyote aliyelala na mwanamke wa Kimoabu afanye nini? Auawe. Yaani Musa hajamaliza statement kuongea, jamaa anatokea anamletea Musa. Basi rudini kukaa. Tuwapigie makofi. Swala la kujiuliza, huyu jamaa haogopi mauti? Nguvu ya kuwachukua tena anampelekea nani? Musa, kuhani wa Mungu ambaye ametangaza hiyo mauti. Anamwambia we Musa, hujui kile tunachokipata. Hebu ngoja tukutestishe na wewe uone kama utaua. Mungu atusaidie. Uharibifu ni mkubwa kuliko iko chakula. Ni bora useme sili chakula chako lakini maisha yako yasiharibiwe, kuliko uharibifu ufanyike bila kujua. Esau aliondolewa kwenye nafasi kwa sababu ya chakula. Siku aliyokula chakula, Biblia inasema hivi, naye akaidharau nafasi yake. Alipokula tu ile dengu, Biblia inasema alipomaliza aliidharau nini? Nafasi yake. Kwa sababu gani anaidharau nafasi yake? Kumbe kuna kupoteza, alafu kuna kudharau ulichokipoteza. Yaani umeondolewa kuwa bosi, haujali. Sema kwani nini? Kwani nimezaliwa nacho? Nimekuja sina kitu, nitaondoka bila kitu. Cheo kitu gani bwana? Wakae na vyeo vyao. Wewe umerogwa. Ngoja nisome ule mstari. Nifungulie Mwanzo 25:34. Mwanzo 25:34. Hiyo story ya Esau. Mwanzo 25:34. Usikie Esau alichokisema.
Mwanzo 25:34. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala, akanywa, kisha akaondoka, akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Umeona? Alipokula chakula akasema hivi, huyu Yakobo uzaliwa wa kwanza kitu gani? Nguvu imetoka wapi? Kwenye chakula. Unashushwa kutoka, yani ulikuwa nafasi moja uwe mkurugenzi, unashushwa vyeo vitatu nyuma. Watu wanatamani kukuona ukikasirika, wala wakae na vyeo vyao hivyo. By the way, mimi nilianza hapa kama secretary. Nimekuwa Mungu amenisogeza. Ni Mungu mwenyewe ameamua nishushe, sio wewe. Umeidharau kwa sababu kuna nguvu ya chakula ya maneno ilipita kwako. Unaingia kwenye ndoa, unaona kabisa kwenu hakunaga utasa. Hupata watoto wanasema, kwani watoto kitu gani? Kwanza watoto ni zawadi kutoka kwa Bwana. Akitaka atanipa, hataki basi. Unamwambia Mungu ukitaka ukitaki. Wewe. Tunasema ombeni lolote kwa jina langu na nyinyi mtafanya mtapewa. Tutaomba, hajanipa mwaka huu nitaomba, lakini kusema kumsusia kumwambia Mungu Bwana ukitaka unipe, wewe huyu sio baba yako, sio mjomba wako huyu. Huyu ni Mungu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila ukwazo uliowekwa kwako ninauondoa kwa jina la Yesu. Kuna nguvu kwenye chakula. Elia alipomkimbia Jezebel, kuna sehemu alikaa kwenye ule nini unaitwa ule zati mtango, alafu ambaye Mungu ni Mungu akasema sikuui. Mungu kuna chakula alimpa, alafu akatembea siku 40 kwenda jangwani. Siku 40 anatembea kwa sababu ya chakula alichokula. Chakula kinakupa nguvu. Kuna namna ukila chakula utapita kwenye magumu. Unapita, lakini kuna chakula ndani yako kinakwambia ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Ni chakula. Unapopita umekosa ada, chakula kinakwambia Bwana atafungua mlango utapata ada. Unasimama. Unapopita kwenye shida unaambia Bwana ni ngao yangu, Bwana ni jemedari langu, Bwana ni kila kitu kwangu. Unasogea. Nini kinachokupa maneno hayo? Chakula ulichokula leo. Ukifukuzwa unaambiwa wewe mchawi, uwajibu kwamba mimi ni mchawi au sio mchawi. Unasema Bwana, sign wonders zianze kudhihirika zaidi. Kuna mtu juzi dadangu akawa anahubiri kwenye mkesha, anasema alienda sema akamwambia unasali wapi? Nasali katika lile kanisa la matajiri. Akasema na mimi kumbe ni tajiri. Wanasushwa, akasema wanasuka 45,000, akatoa 50,000 akamwambia msinirudishie na change. Keep change. Ana maintain kitu alichokisema kwa sababu hawajui wanatamka maneno ya uzima kuhusu kanisa letu. Leo tuna kazi moja. Kuna uharibifu umeshafanyika. Kuna watu tunapoongea hivi tayari uharibifu umefanyika. Lakini kuna watu wapo kwenye mipango ya kuharibiwa. Na kuna wengine wanahitaji uzima. Leo nitaomba maneno yoyote ama chakula chochote kilichoingia ndani yako ama kinywaji ama chochote kikaleta uharibifu kwenye maisha yako, leo kitoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huo uharibifu leo uachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na leo kuna kitu nilikuwa jana naomba Mungu akaniambia nifanye cha kiimani. Leo asubuhi nikamwambia Dennis, ninunulie maji alafu nitayaombea hayo maji. So nasema kwa chakula waliharibu, kwa maji nitakayoombea na ukanywa, chochote ambacho kilikuwa na nguvu ya giza kwa sababu ya attachment ya hayo maji leo kitaondoka. Ujue tunatakiwa tufundishe na kupractice. Tumesema kwenye chakula kuna mauti, kuna laana, kwenye vinywaji pia, na kwa damu yake ile divai ilikuwa ni agano. Akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kila walipokuwa wanashiriki kuna damu, agano lina nini? Leo utakayokunywa ya maji utakapoenda kumwagia, kuna damu mpya utaitangaza juu ya kila agano ambalo limekaa kwenye maisha yako. Tutaomba, nitaombea maji, chukua ya maji. Mwambie Mungu, kwa neno nilolisikia nabadilisha haya maji, ni damu yako, ni nguvu yako. Agano lolote lililokaa ndani yangu, kwa maji haya ninatakasa, ninavunja kwa jina la Yesu. Na nitawaambia tutakapoanza ibada zetu za meza ya Bwana, ukiwa unashiriki utakuwa unajua nini maana ya kushiriki meza ya Bwana. Sio chakula kama chakula cha kawaida. Mimi nilipokuwa kanisani huko sehemu nyingine sitaki kutaja, ilikuwa siku ya kushiriki meza ya Bwana, ninafurahi kwa sababu ya kupata kale kawaini kale. Yaani mimi nilikuwa naenda kushiriki sababu ile nini? Yaani kanaleta raha. Yaani nilikuwa nikinywa natamani nimwambie padri, niongezee bwana. Lakini nilikuwa sina ufahamu kwamba ile tunapopewa kuna kitu kinamaanishwa. Ilitakiwa nikishiriki kama na nguvu za giza ziniachie. Ilikuwa nikishiriki kama nina ugonjwa uniachie. Lakini nilikuwa sina ufahamu kwamba nisiende kwa mazoea. Ilitakiwa nikishiriki niwe naiona damu ya Yesu inaingia wapi? Ndani yangu na kunisafisha. Kwa hiyo hata leo mimi sina device na chochote, nina maji. Ukinywa jua kabisa unashiriki damu ya nani?